Haya ni maajabu kwa kweli, ni baba wa ajabu, ni baba mfano wa kuigwa, babake Diamond Platnumz, babake Nasibu Abdul, babake Chibu Dangote almaarufu kama msanii mkubwa wa kizazi kipya ndani ya Bongo Flava na nje ya mipaka ya dunia. Naona baba mzazi wa Diamond Platnumz Abdul Juma amezungumzia mjukuu wake Abdul Nasibu kwa kusema kuwa ndio mjukuu wake wa kwanza kumshika, huku akiongeza kuwa anafurahi mjukuu wake huyo kupewa jina lake la Abduli. Yani unajua kwamba babake ya Diamond anaitwa Abduli, kwa hiyo na huyu mtoto mpya wa Diamond, I mean aliyezaa na Hamisa Mobetto anaitwa Abduli. Kwa hiyo amechukua jina la babake na Diamond kabisa. Baba wa msanii huyo pia amesema anajisikia vizuri kupata mjukuu ambaye ana jina lake na kufanikiwa kumshika katika siku yake ya 40 ambapo alialikwa kama mgeni na kujumuika na wageni wengine ambao walihudhuria tukio hilo. Nikumbuke kwamba yeye alialikwa kama mgeni rasmi kwenye hiyo harusi ya 40 ya mtoto Abdul, mtoto wa Hamisa Mobetto, ambayo ilikuwa imeandaliwa na timu nzima ya mafans na marafiki wale wanaomkubali na kumsapoti mrembo Mlimbwende Hamisa Mobetto. Na nukuu aliyosema mzee: nimefurahi kupata mjukuu ambaye amepatiwa jina langu, na pia ninafurahi kwa kuwa huyu ndiye mjukuu wangu wa kwanza kumshika, tofauti na wengine ambao nawasikia tu na kuwaona kwenye picha. Umeona, hayo ndio maneno ya babake Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Hata hivyo, babake mzazi na Diamond anaonyesha hali ya kufurahishwa kwa kupata mjukuu ambaye ana jina lake. Umeona hivyo uamuzi aliyochukua msanii Diamond Platnumz kwa kueleza ukweli kinaga ubaga juu ya mtoto huyo na wa Hamisa Mobetto ameonekana kupongezwa na wadau mbalimbali wa burudani pamoja na mashabiki wake kwa kukiri wazi kuwa mtoto aliyezaliwa na mwanamitindo Hamisa Mobetto ni wake. No, ikumbuke kwamba Diamond alikaa kimya baada ya mtoto niseme Hamisa Mobetto kujifungua mtoto na kumpa jina hilo Abdul. Alikuwa amekaa kimya na ile jina ya kumpa yeye kama Diamond. Lakini Diamond ametokea kukubali hiki kitu na kuthibitishia umma kwamba yule mtoto ni wa kwake. Kwa hiyo hiki kitu kimekuwa ni kitu kizuri sana kwa upande wa Hamisa Mobetto, upande wa mashabiki wale wa burudani ya muziki, washikaji nini, masela, mamanzi, sababu Diamond pia anakubalika na masista du, ndio maana wanamuita asali ya warembo. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz ni mtu maarufu na yuko katika mahusiano mazito na mwanadada mlimbwende kutoka pande za Uganda, Zarina Hassan, the boss Zari, the boss lady. Kwa hiyo yeye ilikuwa ni pana ugumu kwa sababu Zari the boss lady the family ilikuwa na watoto wawili. Kwa hiyo angejua kwamba huo ni mchepuko na ingekuwa ni kesi moja kubwa sana. Lakini kile kitendo cha yeye kukubali, basi baba Diamond kakisupport kwa 100%, akasema huo ndo wanaume. Na yeye kama Muislamu basi ni halali kuwa na wake hata zaidi ya watatu, haya mwisho ni wanne. So akiwa na wanawake wawili sio kesi. Kwa anaweza kuwalea na kuwatunza, na alichokisema babake Nasibu Abdul, yeye anashukuru kwa sababu amemshika. Inaonyesha kwamba before hajawahi kumshika mtoto au mjukuu yoyote hapo nyuma.